Jumapili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2024. Tunaendelea na somo letu linalosema tabia za upendo. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Tutaanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Kama tunakumbuka vizuri, tuliangalia tabia ya kwanza upendo, tukaona kwamba upendo huvumilia. Tukaona tabia ya pili upendo hufadhili. Tukaona tabia ya tatu upendo hausudu. Tukaona tabia ya nne upendo, upendo hautakabali. Tukaona tabia ya tano upendo haujivuni. Leo tunaangalia tabia ya sita ya upendo inayosema upendo haukosi kuwa na adabu. Adabu ni nini? Ukiangalia katika hali ya kawaida tunasema adabu ni kitendo cha kuonesha staha au kufuata miiko, lakini kibiblia adabu ni kuonesha ustaarabu mzuri kwa wengine. Tunaposema kwa wengine, pana Mungu na wanadamu wenzako. Umebeba ustaarabu wa namna gani kwa ajili ya Mungu? Umebeba ustaarabu wa namna gani kwa ajili ya wengine? Tuangalie adabu kwa Mungu. Moja, kuweka sawa muonekano wako uwapo ibadani. Tunapogusa mambo ya Mungu, tunagusa matakatifu. Kwenye matakatifu ya Mungu tunapaswa tuweke adabu ya namna gani? Yohana 21 mstari wa 7. Kwa hiyo kumbe tunapaswa kuwa na adabu mbele za Mungu. Kama Petro akaona kwamba huyu ni Bwana, siwezi nikakaa hivi waziwazi, lakini kwa sababu ya adabu akaona si vizuri niwe hivi mbele ya Bwana Yesu. Lakini pia tunapaswa kuwa watulivu tunapokuwa katika ibada. Tunafundishwa kuwasalimia wengine. Mathayo sura ya 5 mstari wa 47. Lazima tuwe watu wa kuwasikiliza na wengine. Kwenye adabu kwa wanadamu, jambo la tatu, wanawake wanaomcha Bwana pambo lao ni adabu. Sawa, wanawake mnavaa mnapendeza, lakini cha kwanza ni kuwa na adabu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Jambo la nne kwenye adabu kwa wanadamu, tunaomcha Yesu sisi sote twapaswa kuwa na adabu kwa walio nje. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12. Ili Mungu wetu asionekane fake, ili Mungu wetu aonekane ni original, ni lazima tuishi kwa adabu. Tabia ya saba ya upendo, upendo hautafuti mambo yake. Maana yake nini? Maana yake upendo hauna ubinafsi. Upendo huu hufuata mambo ambayo Mungu anayataka, na Biblia inatuambia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, usiamini kila roho, maana ulimwenguni hapa roho nyingi zimeibuka, manabii wa uongo ni wengi, hawapo kwenye neno, wanashika tu mambo ya miujiza na mambo mengine, lakini kaa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia tunapopita. Tabia ya nane ya upendo, upendo hauoni uchungu. Katikati ya upendo kunaweza kukatokea uchungu, lakini ule uchungu hauhesabu kama uchungu, unahesabu kuwa ni upendo. Yesu akaangikwa msalabani, hakuona uchungu, akatamka neno moja, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Hatuna budi kukaa mbele za Bwana kumwambia tusamehe, kwa sababu upendo wako haujaona uchungu hata kidogo ndani yetu. Tabia ya tisa ya upendo, upendo hauhesabu mabaya. Kama kuna kitu kinafanyika alafu uko vizuri, fanya, kwa sababu kuna wakati utafika hautakuwa na chochote cha kufanya. Jambo la 10, upendo haufurahii udhalimu. Yaani iko hivi, upendo hauwezi kuutenganisha na kweli. Kwa hiyo upendo ni kumfanya mtu awe kwenye njia ya positive na hatimaye aweze kurithi uzima wa milele. Simama tukapate kuomba pamoja juu ya somo hili ambalo tumejifunza. Mungu awabariki.